Yaani kilichotokea katika kijiji cha Isakalilo kilichopo kata ya Kalenga mkoani Iringa ni mtu mmoja ambaye amekutwa na mwili wa mchungaji wa kanisa lake, kanisa lililokuwa likifahamika kwa jina la Huruma, aitwaye John Wilson Chiba, aliyefariki dunia tangu mwezi wa 10 huu mwaka 2024, huku kukiwa na taarifa kwamba mchungaji huyo aliomba waumini wake akifa asizikwe kwani atafufuka siku ya 4.
Mm.
Hivyo muumini huyo ambaye amekutwa na maiti hiyo ndani aliendelea kuihudumia maiti hiyo, yani mwili wa mchungaji huyo, mpaka kufikia siku ambayo ilikuja kubainika na wananchi kwamba huyu mwenzetu humu ndani anaishi na kitu kisicho cha kawaida.
Anaishi.
Okay.
Sasa
Ndio.
Ndio.
maisha ya mchungaji huyo enzi za uhai wake yalikuwa ni maisha ambayo ya kawaida kabisa, akishirikiana na wanakijiji wengine katika
Ndio. Ndio.
Naam, naam.
masuala tofauti tofauti. Lakini cha kustaajabisha ni kumbe aliacha maagizo pindi yeye atakapofariki asizikwe.
Ndio.
Na mmoja kati ya waumini wake amekaa na maiti ile kwa miezi miwili ndani.
Ah, okay. Kwa maana ya siku 60.
Hatari kabisa.
Huo ni ujasiri mkubwa sana unajua.
Na kipindi chote wakati mchungaji huyo alikuwa akiumwa, alikuwa anagoma kwenda hospitali, akisema
Ndio.
Yeah.
kwamba yeye Mungu wake anayemwamini hajamwagiza kwenda hospitali na atamponya tu.
Atamponya hospitali.
Ah.
Na hata watu walipogundua, wananchi walipogundua kwamba mchungaji huyo amefariki ndani, walipomuuliza yule muumini, kwa nini unakaa na maiti ndani?
Mm.
Akasema, mwacheni huyo, amechukuliwa na Mungu mara moja, Mungu atamrudisha,
Mm. Ndio, atarudi, atamrudisha.
Eh.
mwacheni. Na walienda kukuta pale mahala ambapo amelazwa yule mchungaji pasafi sana. Kwa maana hiyo yule muumini alikuwa akipafanyia usafi pale kila siku, fanya usafi pasafi kweli kweli, na amekuwa akifua mashuka na kubadilisha mashuka na kuhudumia ule mwili
Ndio.
Ah.
kama mtu ambaye yu hai.
Hao ndio jirani zetu Iringa hao.
Mambo ya imani ndivyo yalivyo. Hii ni kutoka Iringa katika kijiji cha Isakalilo, kata ya Kalenga.
Ah, imani. Yeah, imani. Lakini hii hawezi ku tofautisha na ile ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kabisa.
Yeah, licha kwamba tunaheshimu sana kusema kweli
Ndio.
Imani za
imani za watu tunaziheshimu kweli kweli,
Ndio.
ndio.
lakini kwenye hili watu walikosa maarifa.
Ukistaajabu ya Mackenzie utayaona
Ya Iringa.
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 Ya Agnes.
Ile watu wana moyo mgumu sana unajua eh?
Mm. Moyo mgumu na ujasiri.
Sasa mimi nawaza waumini wengine walikuwa wapi na ilikuwaje akawa yeye?
Yaani maswali hapo nana ni mengi sana.
Mchungaji hakuwa na mke.
Hakuwa na familia eh.
Yes.
Mwenyekiti wa kile kijiji anasema aliiona hali ya mchungaji
Ndio.
Toka imeanza kudhoofika.
Mm.
na akawa anamuhimiza na kumhamasisha mchungaji, nakuona huko sawa, nenda hospitali.
Nenda hospitali ndugu yetu. Mm.
Mchungaji analeta ugumu kidogo.
Na eneo ambalo alikuwa anaishi mwanzo aliamua kuondoka.
Ndio.
Aha.
Akaenda kuishi kwenye eneo ambalo yani ni kama walijitenga wao peke yao.
Hafahamiki vizuri. Aha.
Yeye na muumini.
Na ilifikia hatua pia wakakimbia kabisa kwenye nyumba, wakaenda kuishi milimani.
Yeah.
Baada ya kuona wana kila siku wanahamasishwa twende hospitali, twende hospitali,
Wanafuatiliwa mno. Mm.
Yeah.
wakaenda kuishi milimani. Sasa mwenyekiti akaona mbona hao wanaishi milimani, akaenda kuwaomba, basi jamani, hatutawalazimisha kwenda hospitali, mrudi tu mkaishi pale kwenye kijiji kama kawaida, nyumbani kwenu.
Mm. Mrudi tukaishi na wenzetu kule kijijini.
Ndivyo mambo ya imani yalivyo. Na sisi hapa
Nadhani tusifike huko kusema ukweli, hata kama tuna hizo imani kali, lakini kufika kwenye hatua hiyo
ndio.